Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wanaotoka kanda hii, wenzangu kutoka secretariat wanaotoka kanda hii, Mheshimiwa Kaunya na Mheshimiwa Catherine, kwa namna ambavyo leo mmenifuta aibu kwamba nilichotumwa na chama kilichoniweka wiki nzima Musoma leo tumekikamilisha. Ninawashukuru sana, ninawapenda sana na Mungu awabariki. Na huu ndio mwendo umeanza, si ndio? Mwendo ume nini? Ngoma ndo zimefunguliwa, si ndio? Nchi sasa imefunguka kisiasa na tukae mguu sawa kuhakikisha tunatumia fursa hii ya kufunguka kisiasa tuweze kuhakikisha tunakijenga chama chetu na tunakiandaa chama chetu kwa ushindi uliotukuka mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na mwaka 2025 kwenye uchaguzi wa madiwani, ubunge na urais. Ninawapenda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna zawadi yako. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza, mimi nadhani ningemaliza kabisa ukabidhiwe zawadi yako. Wazee wa mji wa Musoma wamekuandalia zawadi na wazee wa mkoa wa Mara wamekuandalia pia zawadi. Mimi nitaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako, ili nitakapokuja kukaa niwe nimemaliza shughuli hii. Ninawaomba wazee wa mji wa Musoma kwanza, kabla ya mkoa wa Mara, wazee wa mji wa Musoma, zawadi mlioniambia mmemwandalia mwenyekiti Kamanda Freeman Aikaeli Mbowe Mwamba, ninaomba sasa mje nayo ili muweze kumkabidhi mwenyekiti na wananchi washuhudie zawadi hiyo imekabidhiwa, si ndio? Si ndio? Aya, ninaomba sana viongozi wenzangu, ninawaomba wazee,
Watanzania kumekucha! Watanzania piga kelele!
pandeni hapa, panda hapa, panda hapa.
Mwalimu Jasiri, viva viva!
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba usogee mbele hapa. Wazee hawa wamekukabidhi beberu na beberu limeandikwa M4C. Ninaomba wazee wangu angalieni, msije mkadondoka huko nyuma. Mama yangu wote angalieni mbele, waangalieni raia wakati mnakabidhi beberu hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee hawa ninaomba niwape angalau kwa dakika moja wakueleze heshima ya zawadi hii.
Mimi naitwa Charles Kenyatta Kitio, mwenyekiti wa BAZECHA Musoma mjini. Tunatambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa taifa hapa. Tunajua amepita magumu mengi, tunamuonea huruma, tunatamani angekuwa alau ana amani katika taifa hili. Tunamtakia kila la heri, tunamwambia tumpe hii zawadi. Hii ndio zawadi yetu ya wazee wa Musoma mjini, itakayo alau ikampoze kwa muda. Mwenyekiti, tukuombe mwenyekiti, tukuombe wakati mwingine utupe fursa wazee wa Musoma mjini, uketi nasi tuseme na wewe, kwa kuwa tunajua kwamba umepita mbali, umepita magumu mzee, hauna wa kufananishwa naye katika taifa hili. Naomba ukabidhi zawadi. Asanteni sana.
Asante sana. Ninaomba wale wasaidizi wa mwenyekiti, beberu hili lifike tafadhali. Ninaomba wazee sasa, hawa walikuwa ni wazee wa mji wa Musoma, hawa ni wazee wa mji wa Musoma. Sasa ninawaomba wazee wa mkoa wa Mara nao waweze kuleta zawadi yao haraka haraka kidogo, muda umetuishia. Lakini mwenyekiti, sharti moja uliambiwa maini utakapokula ule na mimi, kwa sababu ndiye niliye kuwakilisha. Kwa hiyo chonde chonde, Siku ya maini usije ukakosa kuniita, nipo. Walisema maini wa ale na mimi. Wazee wa mkoa wa Mara tafadhali na nyinyi naombeni mpande, wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Mara, tafadhali naomba msogee na muweze kukabidhi na nyinyi beberu lenu. Mmoja aende kule, nenda kule kasimamia pembeni ya mwenyekiti. Wewe simamia pembeni pale, nenda pale haraka haraka. Na wewe mwenyekiti tafadhali. Mwenyekiti, hao ndio wazee wa mkoa wa Mara, nadhani unaona. PDG Alustadhi mwenyewe, tafadhali karibu.
Kabla ya kusema chochote, Sheikh Hashim, tafadhali Sheikh, wewe ndio bosi wetu kwenye eneo hili. Bismillah. Hebu mshike hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu beberu wetu ana maneno mawili. Mmoja ni pole ya kukaa gerezani bila sababu. Lakini mbili, tunakupa pongezi. Ni wachache ukikaa gerezani ukatoka hata nyumbani usipumzike, ukaenda Ikulu kudai hiki kinachoonekana hapa. Na kwa tabia beberu akichunga mchana kwenye vichaka, usiku halali, anaweza kavuruga mji na msilale. Shughuli ipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kumfanya kitoweo swadakta, ukamfuga swadakta, akiwa wa shughuli pia swadakta. Karibu. Karibu mwenyekiti.
Hawa ndio wazee wa mkoa wa Mara bwana. Ukimfuga swadakta, kitoweo swadakta, na kwa shughuli swadakta. Mwenyekiti ushindwe wewe tu sasa. Asanteni sana. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukarejea mahala pako. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kabla sijamaliza, mwenyekiti.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.